Alice, nina mazungumzo na wewe.
Mimi ndo nikufuate au?
Kwa nini unapenda kununua vitu vya mtaani kuliko vya madukani?
We ni nani wa kunipangia pa kununua vitu? Alafu kwanza umelijuaje jina langu?
Mbali na hayo yote, ningependa kufahamisha kitu kimoja. Kuna kitu unachokitumia wewe ambacho ni changu mimi.
Kitu gani hicho?
Simu.
Kama ni simu yako, kwa nini niko nayo mimi? We dada wewe. Mimi na wewe hatujawahi kukutana wala kuonana. Na wala sijawahi kukukopa kitu wala kukuazima kitu. Naomba ukome. Tena ukome, ukome, ukome. Popote tutakapoonana uniogope. Tunaelewana? Muone kwanza.
Huwa nina dawa ya watu wenye maneno ya shombo kama ya kwako wewe. Subiri.
Nikabidhi hapa.
Watulia basi.
Hesabu kwanza hiyo hela shilingi ngapi?
Hiyo 40,000.
40,000. Hiyo shilingi ngapi?
40,000.
Umeuza vitu shilingi ngapi?
40,000 ndio iliyopatikana.
Oh, sikiliza, umeuza shilingi ngapi msela wangu babu?
Simu nimepushi 30, mkoba 5,000, mafuta 5,000, mchezo ukaisha.
Oh, Shavzilo, hivyo vitu umeuza shilingi ngapi? Wewe utakuwa umeuza bei kubwa.
Wa mwanangu usinizoe.
Mkoba, simu na vile mafuta vile.
Vyote
Umeuza bei gani sasa?
40,000.
40,000 ndio ile iliyopatikana au vipi?
Mkoba umeuza shilingi ngapi?
Wewe.
Wa mbona mnanikazia mwanangu?
Ile ni smart mwanangu, sio kama kile kitochi ulichotuuzia siku ile. Ile ni smart.
Wa kama vipi ungezamia mwenyewe au vipi?
Kwani umeiuza shilingi ngapi yenyewe?
Ile nimeuza 30 nikapiga ile 5,000 5,000 mchezo ukaisha. Au vipi?
Oh, sikiliza njoo. Tulia kwanza.
Wa sikiza basi, usinizingue mwanangu wa.
Ah, tulia. Ah, tulia. Ah, tulia. Ah, tulia.
Usinegeze kwa hivi mnamuelewa huyu?
Tulia kwanza.
Huyu anatuzingua huyu.
Ona sikia basi mwanangu, sikiliza Shavzilo sawa?
Babu, toa hela. Acha utani na hela.
Wa sikilizeni basi.
Mwanangu sisi wote mwanangu tunazijua hela kinoma msela wangu.
Wa achia shati hiyo.
Oya, hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Wa achia unyama huo. Wa usinizingue mwanangu,
Ule
Ngoja.
wa nitakuzingua.
mkoba umeuza bei gani? Ule mkoba umeuza bei gani na simu mwanangu?
Oya, oya, sikilizeni makelele yanaenda mbali haya.
Huyu jamaa eleweki mwanangu.
Sawa. Oya, umeuza shilingi ngapi? Kiuhalisia kabisa.
40.
Wewe tuambie tu.
Simu nimepiga 30, mkoba 5,000, mafuta 5,000, mchezo ukaisha.
Uongo, uongo. Hatuwezi tukakubali kwa hiyo hela. Vile vitu ni vingi.
Wa hivi namuelewa huyu?
Sikiliza.
Oh, Shavzilo sikiza nikwambie sawa.
Babwe.
Mwanangu tumekuagiza mwanangu kauze bei gani mwanangu afu unatuletea bei ya kuku msela wangu.
Oya.
Siko bei gani afu unatuletea bei ya kuku.
Subiri. Damchafu. Damchafu. Piga search huyu mtu.
Wapiga.
Eh? Yaani simu unaona mwanamume mwingine, vocha mwanamume mwingine afuati niongee naye kwenye simu ili iweje kimfano? Eh? Una hata aibu. Wewe unajua mimi naishije kimfano? Mwanamume jina niko nayo ili iweje? Hujui naishije na vaje na mkaje na lalaje? Hata aibu una. Simu pokee, SMS ujibu kiaje?
Oliva mpenzi wangu, nakupenda sana. Na upendo sio pesa. Upendo ni ule wa kutoka moyoni, ambao ndio upendo wa dhati.
Wewe ujinga wako siku nyingine ukome kuniambia sawa, mwanzo na mwisho. Sitaki mazoea na unikome.
Tulieni basi taratibu mwanangu.
Oya, tulia.
Piga madili pamoja afu naleta ujanja.
Wa sikilizeni basi mwanangu.
Tulia basi, unapewa mzigo uze bei gani afu unatuletea bei ya kuku msela wangu.
Wa mbona mnanikazia mwanangu? Wa sikiza basi mwanangu, mbona nikazia babu?
Aya.
Mwanangu.
Tulia, kupige search bana nini?
Aya. Tulia hii hapa. Oliver.
Tambua wewe ndiye waridi wangu. Tambua bila wewe siwezi. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Tafadhali, usije ukaniacha njia panda.
Hebu leta.
Na hii
Oh, hapo chenchi ya jana imeenda kuchukua kete imebaki.
Na hii hii. Pumbavu, asubuhi ulikuwa na hela wewe? Ulikuwa na hela? Ulikuwa na hela?
Kwa hiyo msela wangu ndo tabia yako sasa.
Wa tulia basi mwanangu, usinegezee wa.
Ah, tulia basi ndo tabia yako.
Kwa hiyo unatupiga kimya 15,000
Eh? Oh, Shavzilo,
Wa hiyo ni chenchi jana
mzima mwanangu.
kwa hiyo ndo tabia yako msela wangu sawa?
imeenda kuchukua kete.
Jana ulikuwa na hela wewe. Piga hesabu zote hapo.
Kumbe ndo tabia yako msela wangu sio?
Hakuna cha chenchi ya jana wala cha nini.
Poa mwanangu, haina noma.
Oh, sikiliza marundo ni haya hapa.
Piga hesabu shilingi ngapi?
Uwe mwaminifu msela wangu, ukiagizwa ndo kauze kitu. Kauze kwa uaminifu tu msela wangu.
Wa nipatie cha kwangu nipite hivi basi.
Shilingi ngapi?
Hii ni 53. Cha kufanya wacha.
Kata tenteni.
Chukua hapa hivi. Chukua hapa hivi.
Baki. Yaani mwanangu
Oh, tulia basi. Chukua hapa hivi.
Hapo ikiwezekana umpe hata dala kabisa huyo.
Chukua naye hapa hivi. Pokea basi. Oh, hii hapa na mimi naweka mfukoni, sawa?
tuone.
Oh, mimi nipeni tu buku.
Fanya hivi.
Mimi nipeni tu buku.
Oa, buku ya nini? Sikilizeni.
Kwa ngapi babu?
Mimi ndo nileta mchongo hii kazi naishi nayo.
Ah, NYIKATANGA, NYIKATANGA.
Nyie komeni. Sikilizeni niwaambia.
Unyama, unyama, oa.
Ah, NYIKATANGA hamna.
Sikiliza.
Ah.
Hakikisha oa.
Oa, sikizeni. Au madili yenu mwe mnafanya nyinyi wenyewe.
Nenda basi mwanangu babu.
Toka hapa. Oa.
Oa, oa njoo tucheze kete mwanangu babu. Unaenda wapi msela wangu?
Nyama.
Tucheze kete msela.
Miriam, nina maongezi kidogo na wewe. Habari yako?
Salamu.
Ningependa kufahamu kwa nini unapenda kununua vitu vya mitaani kuliko vya madukani?
Kwa nini unasema hivyo?
Swali zuri sana.
Afadhali nimekuona, nilikuwa naenda kwa shemeji yako hapo. Sasa natakiwa nikupe huu mzigo umpelekee mwenyewe.
Isije kawa bomu.
Namaanisha kuna kitu ulichonacho wewe kinachonihusu mimi.
Kipi hicho?
Ni mkoba uliopo nao hapo.
Hivi unajielewa kweli wewe? Nakuuliza, unajielewa kweli wewe? Nikajua umeniita hapa, unaniambia jambo la maana. Kumbe unaniambia upuzi kama huo. Siku nyingine usije ukaniita kuniambia upuzi kama huo.
Hakadhibu wala walau kana mzaa. Huwa siku zote nasimamia ukweli. Utaenda kunifahamu muda sio mrefu.
Amna, nika mzigo fulani tu hapa hivi.
Hapa.
Aka.
Pikipiki yangu nimeiacha kule, yani sehemu mbaya. Sawa, kwa hiyo inatakiwa tu nikupe upeleke, mimi niwahi pale, sawa?
Aya mano.
Ufikishe.
Yaani usijali, inafika.
Sawa? Aikuuliza yeye yuko wapi unamwambia kawai kazini, sawa?
Ah, hamna shida.
Haina noma.
Hamna noma blast.
Unaogopa nini? Nakuuliza. Shavu Zero. Nahitaji unisikilize kwa umakini. Kawaambia vinyago wenzako mrudishe vitu vyangu. Nimewapa siku hizi mbili, muwe mmesharudisha vitu vyangu. La sivyo nitakuja kuwafanya kitu kibaya. La kumdinuku mwali ya dini. Sina undugu wala udini na watu kama nyinyi.